Margaret Nduta, the accused woman mwenye alipatikana na dawa za kulevya upande wa Vietnam, she have only 24 hours to go. Only 24 hours to go. Now, the purpose for me to make this video is to just to give a little clarifications on some of the things here. If you listen the story behind this story, because I've got somebody who was with the parents na wakaongea na dada yake, and unfortunately at least I may explain on the reasons why was all this beyond. Now, inasemekana hivi, before we go to the story na all those other things, before we go to the main points, is that Mary Nduta alitoka hapa Kenya na alikuwa anaenda upande wa Vietnam kufanya kazi, na wengi sana kabisa, even most of the people Vietnam, hizo ni countries zingine dogo dogo sana by the way, na zinajulika. DJ Afro tu ndiye ashaifika huko. Huyo ndio tu ashaifika huko na amepeleka watu wengi Kenya. Huyo ni main agent. Main agent ni DJ Afro. Huyo ndiye alitupelekaga Vietnam, na tunajuaga Vietnam ni vita. Hatujui kitu ingine, hatujui story ya kazi kuhusu Vietnam, hatujui story ya anything, hata hatuwezi peana information kabisa kuhusu Vietnam. But ukisikia Vietnam akili inakuja vita. We ukisikia Russia akili inakujaga vita. You know? Sasa tulipelekwa moja, main agent ni mwenye tunajua ni DJ Afro. Tutoke hapo kwa joke. Sasa tukuje on a serious matter that agent mwenye alirecruit huyu Mary Margaret Nduta alimrecruit na akampeleka Vietnam. That was her destination to go and work. And this is the story of 2 years. Tunaongea story ya 2 years behind. Ni sio ya saa hizi, ni 2 years ago. Na agent kuna vile inaonekana ni kama hakukuwa straightforward kwa sababu alikuwa aende a connect through Ethiopia Airline. You know, of course sometimes kama unaenda two destinations, for example unaenda destination kubwa, sometimes you have to connect airlines twice. Wale hawajui, either unaenda Dubai una connect, ama unaenda Qatar, unaenda Ethiopia, you have to connect with another airlines. So yeye alikuwa aende Ethiopia a connect with the airline to Vietnam. Na sasa agent na yeye kuna vile walimcheza kidogo, because yeye I think sijui kama ni pesa hakuku ama ni nini, walichukuana akampeleka Ethiopia through by bus. Na huyu msichana, before we go back kidogo, kunasemekana huyu msichana alikuwa anajituma mpaka amefanya kware. Unaona, so ni dem amejituma, ameng'ang'ana all life. Na ni pale tu unasikiaga kuna connections. For me, what I take this story is that ni vile tu wewe unaweza kuwa umegongwa na maisha pale mjini ama mtaani pale, ugongwe na maisha, mtu akwambia kuna connection ya kazi mahali fulani, eh? Na wewe kwa sababu unajua vile unapitia personally, useme mimi sitaachwa nyuma. Then yeye alikuwa anafanya kazi za kawaida za mjengo nini nini mpaka kware, eh? Ukiona demu anapiga mawe kware, then ujue si maisha si rahisi. Ndio huyo akachukuana na agent akapelekwa Ethiopia by bus. Akaenda Ethiopia by bus na akafika huko. Sasa huko ndo alikuwa achukue gari na walichukua like 2 days ndo aende, walichukua basi wakaenda airport ndo aconnect sasa kutoka airline. Sasa wenye mnapandiaga airport na Nairobi, yeye alienda kupandia Ethiopia Airline. Na kale kabaga alikuwa amebeba nako, alikuwa ameambiwa asibebe nguo mingi sana kwa sababu kule of course utavaa uniform na hautatumia nguo mingi zako. So beba tu bag kidogo na nguo kidogo. Madam akabeba bag zake na nguo kidogo, lakini alipofika pale Ethiopia akaambiwa no, the story iko hivi, because hauta travel na hii, I think ubadilishiwe upewe briefcase. So kuna mtu alienda akanunua hiyo briefcase, I think sijui ni agent ama ni nani, akaletewa briefcase mpya na akafungua, akaletewa briefcase akafungua. And I think agents knew all these stories. Even agent anajua hii story yote. Akafungua bag, briefcase, akaona hakuna kitu, akachukua nguo zake akaweka kwa bag na akafunika. Nikusimamishe kidogo. Remember the video that I shooted just the other day kuhusu vile products ama bangi huwa zinafichwa, ama hata products ama dawa zozote huwa zinafichwa. Most of the time nakutaka hizo drugs zinakuwa very hidden na huwezi jua because hizo ni dawa za mamilioni ya pesa na ni very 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 dangerous. So lazima labda hata vile yeye alifungua hivi hakushida akiangalia, you know, hata wewe ukiletewa bagi mpya, kwanza kitu ya kwanza hauna mentality ya kuwekewa dawa, hauna hiyo knowledge, so you might too just open it na ufungue tu mishipi na uvalishe nguo na labda kitu imefichwa huko ndani, you never know. Anyway, So ameletewa bag na mi nashuku penye alinunua hiyo bag. I think even if kuna hao watu wanafanyaga mambo na investigation, they should start na mahali alinunua hiyo bag na mwenye alimpatia bag. Juu hapo sasa ndo kuna shida sasa. Yeah? Because after hapo ameweka bag kwa nguo, ni kuagana, waliagana na agent, yeye akaingia airport na akapanda ndege. Kufika kule akashikwa. Kesi imekuwa ikienda all through mpaka sasa to the limit, mahali sasa imefika terminal point. Hapa ndo sasa imekuja kufikia mwisho, ndo agent ama wazazi wake wanakuja kujua. All over along hizo miaka zote mbili amekuwa missing. We are not trying kumtetea na hatujui sana mambo yake na hatujui sana kuhusu, but that is the story yenye inapeanwa na familia na vile hivyo. Na nikasema if ukishikiwa nchi ya nje ama nchi ingine, hiyo nchi ndio huwa inadili na wewe purposely. Leave alone sasa nchi yenyu, unless maybe those people with powers like president, ministers of foreign affairs, au sasa ndo wanaweza jaribu kunegotiate with the government from the other side, at least waseme we hold on the case first, tuone huyo kesi iko aje na ni aje. If they have, because they know they have the right. One call from the president, one call from foreign affair, it is enough to stop that case. It is enough to stop that death of that woman. And now we believe that me, what I was just nilikuwa nakuja kusema hapa is that just a prayer for the day. If you know that you are a prayer warrior or you pray for your own time, you know, these things you cannot feel the pain. You just hear ni kama news because it is very far away from your family members, because it's very far away from the relatives, it's far away from your tribe. Yeah, but as a Kenya, of course, we feel the impact. But mule mwenye ana feel the impact na heaviness ni wazazi na sasa msichana mwenyewe. I know by the end of the day, maybe you might close the eye at the end of the day. Just say one word from Margaret Nduta. Sema tu one word. You will mention many things and all your needs. Just one word for her. And I believe that today's prayer can change. Inaweza badilisha anga na ukute the case has been postponed. Kwa sababu life is better kuliko kuletewa mwili hapo, uhai yake ikiwa hivyo ni zaidi ya kuletewa mwili ama kitu kikiwa kwa jeneza. It's more better. It's more better aletwe hapo kesi ikiwa alive ama akiwa yeye alive than kuletewa jeneza ikiwa hapo muziki. It's more better because she can be the great person in tomorrow. Huyo mwenye sasa tunaona maisha yake inaenda kesho kuisha. Tomorrow she can be the great person. Tomorrow she can be a great changer to many generations because najuaga Mungu anatumia. Sasa huyo amefika mwisho, na najua Mungu ambaye huwa anatunaomba, wakati mwingine mtu anafika mwisho. Sasa yeye maisha yake imefika mwisho, and I know that she is a believer wherever she is, na najua pia yeye amesema jambo moja kuhusu the case, and we pray that may God not allow that to be the end, because sometimes tunaweza feel tumeletwa chini sana ama umeletwa chini sana, and we don't like supporting cases ama za ukora ama nini za peddlers na nini, yeah. But the case is so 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 unique because hapa ni nchi ya nje, hizi ni vitu amewekelewa, hizi ni vitu ameambiwa abebe, because all the way from Kenya mpaka Ethiopia by bus. Of course by bus huwa hamuangalii, unaweza hata beba products, madawa zote zenye unabeba, hakuna mtu anashughulika. But hapa kwa terminal hapa ndo kulileta ile shida. I believe things will be well, and you know what I'm trying to mean is that I know for her it's not an easy joke. For her hata mentally najua hayuko sawa. Hata ukiachiliwa, hata ukishikwa hivyo halafu uambiwe sasa utaachiliwa, mentally she is not okay. Counting hours, usicheze na kucount hours. You know, kuna ile normal death yenye inakujaga bila wewe kujua. Unaangukiwa na mti, unagongwa na gari, unakufa, unagonjeka, unakufa. You can even like you are not even aware. But kuna hii sasa unakuwa stopped, maisha yako inasimamishwa. Ukijuaga ati masaa zingine tomorrow the time like this one I'm not going to be breathing. That tomorrow like this one mimi nitakuwa kwa jeneza. And you know that you are normal. Kwanza unajua kabisa you are normal. It's not a really joke. Hiyo kwanza, kitu ya kwanza unakuwa mentally tortured. And it's not a joke. Na unaenda kuuliwa in a public. Eh? I know I know the mistake does not deserve all that. Nini hiyo, okay, sisemi nini inaweza fanya deserve that punishment, but I believe that the government today might communicate, and happiness is when she come back home healthy and normal na arudi afanye kazi yake. People are saying that we pin the numbers ama watu wa pin the agencies, because even I think also agencies, how come you unaweza chukua mtu kutoka Nairobi mpaka, of course umekula pesa yake. Hata udemu angepandia gari hapa, ndege hapa JKIA, she could not have met that incidences. Unajua vitu zingine hata okay, you cannot explain. But agent anakupeleka na basi mpaka Ethiopia. Do you know how long that distance it is? Do you know how from Mombasa mpaka Kakuma it can cost you? Do you know kwenda hadi Dadaab? It's a very long journey. It's a very long journey. And by the way, she was just doing all this in terms of raising life. That's why we normally say life is not a easy. It's not a straight line. And we believe that maybe by the end of the day or by the end of the tomorrow, maybe the government can just plead with this. I know I heard that yesterday, Sabina Chege and other people, they were with this case at the parliament and they tried to discuss about how maybe that woman can be rescued. I know she's a Kenyan, she deserves the best, even though na hakuna mtu anahitaji na si mwizi, eh? Even there kuna mapedra wengine wale wabaya zaidi, eh? Na sidhani ana deserve death, even though ni vile ako kwa nchi ya wenyewe, she doesn't deserve death, even if ni mistake inakaaje, juu yeye hajaua, hajamwaga damu ya mtu. By the way, hajamwaga damu ya mtu, hajawezi chukuliwa kulingana na wenye kuna wale wamemwaga damu za watu whom they even deserve more death, they even don't deserve to live. Yeah? Na if the story is true, then she must be very innocent. If bado kuna story inachanganywa, then also she need forgiveness na mambo iende sawa sawa. So I was just here to make this video and like, if today you are a prayer and if you maybe just say one word for her, and I know that things will change for her. Atakuja tu akuwe released. If you go to the TikTok, the video is inakuwa disturbing, ni kama algorithm. Sasa ukienda kwa TikTok, algorithm inakuleta tu kwa hizo picture zake and you feel like, no, this lady, she need a second chance. Kila mtu ana deserve a second chance. Hakuna mtu ana deserve one lifetime, even for the mistake. Jana hata kuna mtu wewe hapa labda kutoka hii asubuhi kuna kitu umefanya makosa sana, na ukiambiwa sasa you will not be given second chance to live because of whatever you have done, huh? I know even her, she is regretting, why did I came? Why did I made a decision to come out here? Why? Mbona hata ningekaa nisingekaa kwa Kware? Those people in prison are the only people who can explain all this. People wenye, and you know what? If, sorry so to say so, she die, sorry. If for example aende na auliwe, mimi najua katika maisha, if there is something where you can get a lot of secret, ni makaburi. Graves have a lot of secrets. Graves, makaburi, zile siri ziko kwa makaburi, mtu yangu, zile siri ziko kwa makaburi, my fellow people, my fellow viewers, wale watu, siri zile ziko kwa makaburi, there are so many things, because so many innocent people have died wakiwa na ukweli, wakiwa na uongo. So siri mingi sana iko ndani ya makaburi, because if by then they wamnyonge na kweli kabisa huyo msichana ni kuwekelewa amewekelewa kweli, kaburi yake itabeba siri mingi sana. Na mistakes can really happen. Unajua watu wanasema unajua mistake really happen and they are there to happen. Kubebea mtu bag, hata unaweza hata wewe mwenyewe ushajikuta kwa ngoli. Juu maybe mwenye haujui, you don't know that tricks, ile tricks mkora anakupitishia, you are not even aware. Even when the thief is coming to attack you, wakati mwizi anakuja kukuattack, hawezi kualert, na anakuja anatafuta ile innocent soul, ndio anakuwa anaharibu, ndio anajaribu kuconvince.
Na inakuwa very easy kuwa, it's very easy ama very hard kujua huyu mtu anatumia mbinu gani na gani na gani. To cut story short, that she has 20, she was supposed to be executed by tomorrow ama kunyongwa by kesho, na we hope that anything can happen between now and tomorrow to save that life. I know those people hawana huruma, au wakiweza achiliwa, hiyo ni kitu labda wamezoea kufanya kwao, eh? Hao, hiyo ni kitu wamezoea kufanya kwao, na we can save, your prayer can save that woman from coming back in a grave than coming back in a coffin. Then I don't know whether wanamzikanga huko ama wanatumaga kama pasi, I don't know, but may it not happen that way. May it not happen because of the prayer that you pray today, because of the connection you will correct yourself spiritually today with your maker, wherever you pray, whether you are Christian or a Muslim, just say one word for her. And even though she is a guilty, everyone deserves to be forgiven. Kama Mungu yeye mwenyewe anatusamehea, then of course she also deserves a second chance. May family get comfort. I know kama kuna mtu anataabikanga, kwanza wakati hauna uwezo, ni familia. Mzazi, if there is someone who has been sleepless over the days, ni huyo mzazi. The family of course. Yeah? Na sasa kuanzia leo na kesho, they don't know vile decision itakuwa made. They don't know the conversation be the two government, whether it will be in a good agreement, whether there will be disagreement, whether even they will, you know, that na haumuoni, you know, hata hamumuoni. Yeah? You don't know the decision that, you don't know even whether the government will reason the other side. You don't know what they can do. It's very, very, very sensitive and a very serious point. If you get this point, you know what I mean. You don't know from now even tomorrow, you hujui ile decision. We believe that we hope for the best for her, but haujui sasa mmoja wao kama watasikizana, masaa itakuwa delayed. Unaona? Yeah, there are so many things to go about it. There's something, it's not easy. It's not easy. It's not easy. Kuna watu wanasema auliwe. We, watu wako. If you go to videos on TikTok, you just pass them. Unajua mtu hajui. Na hii ingekuwa ni dada yake anasema hivyo, hakuna hata kama ni amepitishiwa gani. She doesn't deserve a death. She doesn't. She doesn't. That case is very, very unique. We hope for the best and we pray for the best. This is MC Wamaji. I've just sent you a prayer today. I've just sent you to go and say something for her. I know kila mtu ako na mambo yake mingi sana. Na mambo ni mingi, mambo ni mingi. Si unaona hata vile kunaendelea, mara Super Metro, mara escort ya president imeua mtu. You know, things can really happen. Anything can really happen. Na vitu zinapataga binadamu. They are there to happen to find a man, to find a woman for you. For as long as wewe uko kwa hii dunia, anything can happen. Hakuna mtu ako guaranteed to live maisha bila scandal. Hakuna. Hata kama uko wa Mungu namna gani, ni ile tu Mungu anatuzuia na anatukinga na mambo mengi, anatuzuia tu tusipatane na mambo mengi. But the scandals are coming in day out, day in, day out, and they are finding people. So be as you pray for yourself also to not to be found guilty of any other issue or any scandal. Kwambia that ready. Let's close it and then we see how to be. And I know things will be fine. I know the government will do the best before tomorrow. I know the prayer that the woman has prayed, that is her mother. Na pia yeye mahali yako najua pia amejiombea na maybe I know she's not well. Yeah. Na kuambia hakuna kitu mbaya kama kupunguziwa siku ukijua ama masaa, kuhesabiwa masaa. Because you don't know how that pain, you don't know how death between being alive na kukufa. Hujui hiyo process ya kukufa venye ni uchungu, haujui. Haujui how painful that process it is. You cannot explain. Hata hujui unaenda ukufe, unaenda mbinguni ama unaenda hell. You don't know. She is very confused. Thank you for watching me. This is MC Wamaji and see you in the next video. If you have not subscribed, please guys, we still road to 500, 1,000 subscribers. So please do so and see you in the next video. Thank you.